Ambayo unaweza usiyatambue, lakini yapo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia hata hivi leo kuyatenda. Baadhi ya mambo makubwa ni pale ambapo Mungu anapokutoa ndani ya jiko la kipepo au ndani ya utumwa ambao ulikuwa unatumikia au unatumikishwa na ufalme wa giza katika maisha yako, ndipo ambapo Mungu anapokutoa au unapoona nafasi ya Mungu kukuchomoa ndani ya malango na kuona sehemu ya wepesi katikati yako, ni sehemu ya kumtazama Mungu na kumtukuza Mungu na kuona ni muujiza mkubwa ndani yako kati ya miujiza mikubwa.
Amen.
Elewa nafasi ambayo Mungu anapoifanya ndani ya maisha yako. Tambua uzuri wa Mungu ndani yako, kila ambacho Mungu anachokitenda kwako, kwamba Mungu anataka kukuvusha katikati ya vizuizi vilivyoko juu yako. Mungu anakuvusha katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Jambo la pekee ambalo Yesu anataka awatambulishe wanafunzi wake nguvu yake aliyonayo, utambulisho wa Yesu juu ya wanafunzi wake, ndani ya wanafunzi ambao alikuwa anaweza kusimama kuwaeleza au kuwafundisha baadhi ya vitu vyenye msingi na kwamba ndani yake ni aina ya uongozi ambao alikuwa anawategemea kwa kasi. Kumbuka alikuwa na wanafunzi 12, lakini ndani ya wanafunzi 12, baadhi ya wanafunzi watatu hawa mara nyingi alisema nao kwa lugha nyingine au lugha ya siri zaidi. Aliwaleta mahali faragani mara nyingi. Kwa namna nyingine alitazama kitu kingine ndani yao, wanafaa kuwa viongozi juu ya wenzao, wakawaongoza wengine kwa namna hii. Lazima wanitambue, si kama vile ninavyotambulikana katikati ya wote, lakini hawa wana nafasi ya wao wanitambue zaidi ya wale wengine wanavyonitambua, wanijue zaidi, nijifunue kwao, niwaonyeshe mamlaka, niwaonyeshe mimi ni nani. Kuna wakati mwingine ufunuo unakusaidia kukamata sawasawa kile ambacho unakitegemea katika maisha yako, lakini pia unakupa hatua ya kung'ang'ana mpaka umefika mahali unapotaka kufika pasipo kukata tamaa. Hata wangekukatisha tamaa wa ulimwengu watu, hautataka ukate tamaa au ukatishwe tamaa na wa ulimwengu, kwa sababu una ufunuo ambao Yesu Kristo amejifunua kwako au amejifunua ndani yako, ya kwamba hakuna mwingine atakayekatisha. Hata wakisubutu kukatisha, unasema siko tayari mtu wa aina yoyote na gharama yoyote ya kunikatisha au kunizuia, maana kile ambacho nimekiona kimejifunua kwenye maisha yangu hakitazuilika wala sitazuilika, hata kwa gharama ya aina yoyote. Nitasimamia, nitakaa, nitatenda sawasawa mpaka Kesha waziwazi.